وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أما بعد، الحمد لله ثم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Obboleeyyan Islaamaa, ndugu Waislamu, tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shukrani za dhati, shukrani kubwa kwa kutuleta sisi Jumaa ya leo, Jumaa ya baraka katika mwezi wa Rajab, katika mwezi ambao kwamba Ashhurul Hurum, miezi mitakatifu. Tumeacha kazi yetu yote, tumesanyika kwa sababu ya ibada ya Jumaa, ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atukubalie dua zetu, ibada zetu ya Rabbal Alamin, kama vile alivyoomba Mtume na sahaba zake, Allahumma kama ballaghna Rajab wa Sha'ban wa ballighna shahra al-mubarak Ramadhan ya Rabbal Alamin. Kama vile ametufikisha mwezi mtukufu wa Rajab, Rajab ikifuatwa na Shaaban, Shaaban ikifuatwa na mwezi mtukufu zaidi na Ramadhan. Alhamdulillah, maulama walituandikia kitabu wakasema mwezi wa Rajab ni mwezi ya kufanya ibada, ni kupanda. Mwezi wa Shaaban ni mwezi ya kunyunyiza maji, ya kuweka maji mimea imepandwa na imetoka. Na mwezi wa Ramadhani ni mwezi ya hasai, ya kuvuna. Insha Allah Taala, mvuno katika Ramadhani ikiwe nyingi, ingiwe na baraka, tuwe na umri mrefu ya kushika Ramadhani. Tunaishi, wengine wanaishi, lakini walikuwa wanataraji kufikiwa na Ramadhani, hajafikiwa na Ramadhani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia ndani ya Qur'ani, idha jaa ajaluha la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun, ikifika wakati yako upitishiwi dakika wala sekundi wala upunguziwi dakika moja ukachukuliwa na malaika. Malaika wanachukua ile time na ikuje sababu ya wewe kukufa, basi wanakuondoa ile roho. Na sote sisi tunaongojewa na roho, kifo, mdogo mkubwa, tujitayarishe na kufa alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mwezi wa Rajab, Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, Rajab shahrullah, Rajab ni mwezi wa Mungu, ni mwezi wa Mungu. Imebakia qalil min kathir. Tumekula yote Rajab, tumebakisha wiki moja imalizike Ramadhan, yani Rajab iende twende kwa Shaaban. Lazima tujiandae na ibada, ndugu Waislamu. Wa Shaaban shahri, Shaaban naye ni mwezi wangu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akifunga Shaaban mwanzo mpaka mwisho sallallahu alaihi wasallam, akisema mwezi kama ile ni yangu. Na katika Rajab ni muhimu kufunga tena, kwa sababu kila siku ukifunga kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu anakuweka mbali na moto miaka kadhaa, 70 kharifan, miaka 70 ya ndio anakupeleka na moto. Siku moja unafunga, Mungu anakuweka mbali na moto siku 70. Mwendo wa siku 70 unakaa na moto Mbali na moto wa Jahannam. Ndugu Waislamu, Rajab ni mwezi ambaye Mwenyezi Mungu ameitukuza akasema min ashhuril hurum. Mwanzo katika mwezi mtukufu 12 Mwenyezi Mungu ameweka ni miezi minne ambaye ni mitukufu zaidi. Moja ni Rajab. Katika jahilia na Uislamu ni haramu kufanya dhulma ndani yake, fala tadhalamu anfusakum, musifanye dhulma nafsi yenu katika mwezi kama hii. Usiasi Mwenyezi Mungu, usifanye haramu, usifanye madhambi kabisa katu, hasa katika mwezi mtukufu kama hii ya Rajab. Bado katika tariku swala, bado katika uzinifu, bado katika maasiya. Sasa utaelekea kwa Mwenyezi Mungu miezi gani? Siku ambayo sayyidul ayyam, siku bora zaidi katika wiki ni Jumaa. Hata ule anakunywa anafanya maasiya, leo anajua leo ni Jumaa. Hata ule sio Muislamu anafahamu leo ni Eidul Fuqara, ni Eid ya Waislamu. Ndugu Waislamu, tuende sana tufanye ibada hatua baada ya hatua, juhudi baada ya juhudi, kwa sababu ulama wanatuambia kila siku inapokuja tunakaribia kabri. Kila siku ikikuja tunakaribia kabri. Ijumaa ikikuja usifurahie, Jumatatu siku ikikuja usifurahi, kwa sababu hisabu unazidi kwako, faili inakuwa mingi, madhambi inaandikwa mingi, na siku zako zinaisha, miezi yako inaisha, miaka yako inaisha ya dunia. Kila siku unapoenda unakatwa hisabu kwamba umemaliza siku, umemaliza mwaka. Ndio Shekha Walid wa Tanzania anasema, wewe fikiria umemaliza 2024 unafurahi, sema alhamdulillah, lakini fikiria pia umeswali swala ngapi katika hiyo miezi, hiyo miaka hiyo 2024, swala ngapi uliswali na swala ngapi ulikosa. Hiyo ndio utaona faida yako na hasara yako. Ulitoa sadaka ngapi? Juma imekuja, ulitoa shilingi ngapi tangu asubuhi? Ulifanya khairi ngapi ndani ya Jumaa leo? Umesoma Suratul Kahf, umefanya dua, umeswali salatu subi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu yawm alqiyama. Ndugu Waislamu, tujitayarishe na kifo, tujitayarishe na ibada, tujitayarishe na Ramadhan, tujitayarishe na sera za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, katika mwezi kama huu wa Rajab, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtume wetu, mpenzi wetu, mwalimu wetu salawatullahi wasalamu alaihi, alipangiwa na Mwenyezi Mungu safari, safari ya mbali, safari ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu, safari ya kwenda kuonana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, safari ya kwenda kutulizwa roho yake, kuona janna imeandaliwa namna gani na kuona moto iko namna gani, na wanaoingia moto ni kina nani na wanaoingia janna ni kina nani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anachukuliwa katika mwezi kama huu tarehe 27 usiku maghrib, baina al-maghrib mpaka ila qubail al-fajri, Mtume alipelekwa safari kama ile. Safari kama ile ni ya baraka na ni khairi. Mtume wa Mwenyezi Mungu kuchukuliwa, sio gari, sio ndege, sio rocket, sio Prado, sio V8. Alichukuliwa na safari ya malaika ya Burak kutoka kwake nyumbani hadi mbinguni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapelekwa akiwa hai. Safari kama ile wakasema ruhan wa jasadan. Mtume wakasema alienda kindoto. Ulama wanakataa, Qur'ani inakataa, sura nzima ikieleza Suratul Isra, Sura moja katika Qur'an inaitwa Suratul Isra, inaeleza, inatoa shaka kwa wale ambao kwamba wanatia shaka kwamba Mwenyezi Mungu alipeleka safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam minal Masjidil Harami ila al-Masjidil Aqsa alladhi barakna hawlahu. Subhana alladhi, anaanza ni aya, Mwenyezi Mungu ametakasika, ya kulkullahi waqi alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye asra alipeleka. Sio mtume anaenda anapanda gari anaenda safari, la, safari nyingine ni wewe mwenyewe kwenda, ni baskeli, ni mguu, ni gari, ni ndege, unajipanga. Lakini hii ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anapeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam asra, alipeleka kwa njia pekee, min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Hiyo ndio Isra, safari ya kwenda. Kwa Kiarabu Isra ni kwenda safari ya usiku, na inaonyesha usiku ni bora kuliko mchana. Unaona mchana, usiku unaomba mtoto, unafanya harusi, unapumzika, unakaa, unastareheka, unafanya mambo yako yote. Usiku ni bora. Hata katika Qur'an Mwenyezi Mungu akashukisha inna anzalnahu fi lailatin qadr. Mungu akashukisha Qur'an usiku. Usiku akateremsha fi lailatil qadri, katika usiku wa heshima. Usiku ni bora kuliko mchana. Asra alipeleka nabii yake Muhammad sallallahu alaihi wasallam biabdihi, mja wake Nabii Muhammad, hakutaja, akamwambia jina lingine biabdihi, mja wake, mtu wake, mpenzi wake nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume, ulama wa Qur'an wanasema alisifiwa na Mwenyezi Mungu, hakumweza kumtaja Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'an haikutaja jina Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni mara nne tu, sababu kuheshimu ile jina. Leo unaambiwa salia mtu, Allahumma salli ala Muhammad. Nini? Mwenyezi Mungu alimsalia nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallam. E binadamu, ye mu'min, umsalie nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa uzuri na kwa urembo zaidi, kwa maridadi zaidi. Akamwambia biabdihi, mja wake alipeleka Nabii Muhammad lailan, usiku moja tu. Ulama akasema ilikuwa ni masaa, ilikuwa ni kitu imechukua masaa moja, masaa mbili, masaa tatu. Safari ya masaa alipelekwa usiku. Safari ambaye Makureshi walikuwa na safiri na ngamia, wanaweza kutembea kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis shahran, mwezi mmoja mzima, na kurudi ni mwezi. Mtume akapeleka min saati min al-layl, saa za usiku akapelekwa. Ndio leo makafiri wanashangaa, wanasema vipi tena Muhammad anapelekwa safari hiyo? Ni safari ya ndege, safari ya mwezi, na mwezi ni kurudi. Min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa linuriyahu min ayatina, tumuonyeshe nguvu zetu Nabii Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwaka yake 51 Hijra, wanasema ilikuwa ni Isra ni 11 Hijra, asema sababu ya kupelekwa Nabii Muhammad ili amehuzunika. Mwaka huo alihuzunika, aliitwa mwaka huzuni. Bibi yake mpenzi amekufa, Khadija, ambaye ameinua Uislamu kadiri fulani, alitoa mali yake bilioni milionea kwa sababu ya dini ya Islamu, kwa sababu ya Nabii Muhammad, akakubali umaskini. Ami yake ambaye hajasilimu Abi Talib alikubali kumtetea nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni mzee na ni chief ya Maka, anasema mimi niko nyuma ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote wakufa mwaka moja. Mtume kufurahisha nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu kumfurahisha nabii wetu, akapeleka akapanga safari ya haraka ya Isra kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis. Suratul Najm ikaonyesha Miraj, akapelekwa tena mbinguni. Safari ya Isra inaelezwa katika Suratul Isra ya kwanza, ya Miraj ikaelezwa wanajmi idha hawa, kufurahisha, linuriahu, Tumuonyeshe, akiona janna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atafanya nini? Atasahau ile mateso alifanyia, huzuni ako naye apotezwe, aonane na mitume, azungumze na Mwenyezi Mungu, alete sala tano badala ya 50. Hii ndio safari ambayo kwamba imepangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu huwa as-sami'ul basir. Baina nabi sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam tarehe 27 mwezi huu Mtume alikuwa sallallahu alaihi wasallam inda baiti muttaji'an baina rajulaini, baina masahaba wawili kina Jaafar anakaa, wengine anasema hapo ni katika anapumzika katika baina ya Makka al-Kaaba na nyumba yake, wengine akasema male kati ya mimbar na nyumba yake Mtume alikuwa anapumzika kati ya maghrib, ameswali akajilaza kidogo namna hiyo akapumzika. Wakakuja watu wawili, Jibril akaongozwa. Jibril alipoitwa alishtuka sana, nini mbona naitwa natumwa usiku kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, roho yake imefika, kifo yake imefika. La, enda leta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anaamrisha nenda kalete Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafiri peleka katika State House, sio Nairobi, State House ya Allah. Arrahmanu ala al-arshi istawa, Mungu anakaa katika arshi, anaita nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu kama yeye unasema ni daraja yake ni kidogo, mtu kama yeye unasema ni kama mimi. Fahamu nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtu alipelekwa Isra kama yeye nabii wetu akatajwa ndani ya Qur'an. Nenda kaita yeye. Jibril na Mikail wakatoka mbio, wakashuka Maka, wakamwendea nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakatembea. Dada akamwambia ya Rasulullah, haya unaitwa iko nini? Fi hadatha, kuna kitu iko mbaya? Hapana, Mungu tu anakutaka. Akachukuliwa nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapelekwa katika biru Zamzam, maji ya Zamzam kwanza. Anaenda huko aongeze fahma. Wakati anasoma Qur'an nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu anasema special tutaweka kwa akili yako, usisome kila kitu, tutakuwekea ndani ya kompyuta, tutaweka ndani ya memory yako, ndani ya tuweka la tuharrik lisanaka litajala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana, tutakuwekea mara moja tu Qur'an, wewe hapana wasiwasi. Hiyo ndio nabii wetu. Wakati anaenda pia anapelekwa Zamzam, anafanyiwa operation. Rasul sallallahu alaihi wasallam akafanya operation zaidi ya mara tatu. Mara ya kwanza alifanyiwa wakati miaka 12, wakati ako kwa Halima Saadia ananyonyeshwa. Yeye miaka 12 anachunga chunga mbuzi, mbuzi yenyewe nyumba ikakuwa na baraka kwa sababu ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakakamata yeye, wakatoe moyo wake, wakasafisha, wakarudisha dakika hiyo tu. Jibril ni operator kali sana, akamaliza akasimama mara moja tu, siwezi kueleza hiyo habari zaidi. Mara ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanyiwa tena wakati anaenda Isra wal Miraj, anaangushwa chini na Jibril, anapasua dakika hiyo tu, anatoa kalbi yake, anatoa minal hasad, Qul a'udhu rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nas, anatoa chafu yote ili aweze kuona mara moja Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yale malakutu samawati wal ardh. Fahtamaluhu hatta jaa bi Zamzam fashaqqa min thagrihi nahrihi ila asfala batnihi, mpaka chini ya tumbo ilipasuliwa ili ifanywe operation. Bitistin min ma'i Zamzam, kwa kikombe, kwa tasa ya ma'u Zamzam, maji ya Zamzam ikaoshwa. Na ile tisti ni ya dhahabu, ile kopo ni ya dhahabu, ulama wanatutafsiria. Wanadhama al-allama al-Ajhuri biqawlihi وشق صدر المصطفى وهو في دار بين سعد بغير مدية كشقه وهو ابن عشر ثم في ليل المعراج وعنده البعثة. رواه الطبراني. Imam Tabarani anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanya operation akaoshwa na akapona. Sasa hiyo tu ako tayari safari ya kwenda. Zamzam ni maji bora duniani. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, ma'u Zamzam lima shuriba lahu, maji ya Zamzam ni yoyote wewe ukikula ukikunywa nayo basi ni hiyo tu. Ukikula kwa sababu uko na njaa ni chakula, vitamini yote iko ndani, nutrition yote iko kwa Zamzam. Ukitaka dawa, hiyo ndio dawa, mau Zamzam. Basi akaoshwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanyiwa tayari kwa sababu ya safari ya kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa nini anafanya hivyo? Kaima athhara qalbahu wa ashraha sadrahu fastakhraja qalbuhu faghasalahu thalatha marrat wa naza ma kana bihi min adha, akaangushwa akatolewa machafu, ili Mtume sallallahu alaihi wasallam kifua chake ile capacity ya kubeba ile vitu ya huko ikuwe mingi kwanza, capacity yake ikuwe mingi na moyo wake ikuwe sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anambia ndani ya Qur'an, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, tulipanua kifua chako wewe Muhammad, ili aweze kuvumilia, ili aweze kuwa na imani zaidi sallallahu alaihi wasallam. Na wakati anaoshwa Mwenyezi Mungu malaika anamjazie hilman wa ilman wa yaqinan wa islaman, vitu nne anaongezewa ndani ya moyo. Bora zaidi anapatiwa ilmu zaidi, anaongezewa upole, yaqini, ile iman hali ya juu anapewa sallallahu alaihi wasallam. Ya mwisho anapewa islaman, anapewa Uislamu kabisa salawatullahi wasalamu alaihi. Wa ma'ahu hilman wa ilman wa yaqinan wa islaman. Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja akakuja Baitul Maqdis. Kwanza aliposimama Madina, step ya kwanza tu, na Buraki mbio yake anaona mahali yeye anaona ndio anasimama step yake. Buraki mbio yake ndio mahali yeye anaona, macho yake ndio mahali anasimama. Mara moja tu amekuja Madina, akaswali, mtu akaambiwa swali hapa, na unajua hapa ni wapi? Anasema wewe utahama hapa, utafukuzwa kule kwenu, utafukuzwa na utaishi na utakufa wapi? Hapa. Hapo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondolewa, akasimama mara moja tena, akasimama inda shajarati Musa Madian, akasimama kwa ile miti ya Nabii Musa. Hapo tu akaondoka tena, dakika moja akaenda akasimama Buraq, akasimama Bituri Sina, mlima Mwenyezi Mungu aliongea naye nani? Musa alayhi salatu wasalam. Dakika moja ametolewa tena Baitul Lahm haithu ulida Isa alayhi salatu wasalam, mahali alizaliwa Nabii Isa. Akaswali rakaa mbili, anasema hapa mahala ndio alizaliwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Anaonyeshwa kila mahali leo. Mara moja tu amekuja Baitul Maqdis, wa akafunga Jibril katika mawe ile Buraq akafunga vizuri ili waingie msikitini tena. Kuingia msikitini wakaswali rakaa mbili, wakaswali wakaadhini Jibril, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha. Nani? Jibril ndio anaadhini. Jibril anaadhini leo kwa makaribisho ya bwana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kila ukimswalia, sallu ala rasul, ukiswalia mtume sallallahu alayhi wasallam unapata baraka, ukiswalia mtume sallallahu alayhi wasallam unapata khairi sallallahu alayhi wasallam, deni inatoka, riziki inaingia. Uzidi kumswalia nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi ameingia Baitul Maqdis, Jibril ameadhini. Haya, ukiadhini namna hii hakuna ma min nabiyyin min al-anbiya, mitume wote wamejaa, watu wamejaa. Dakika hiyo usiku imejaa misikiti, dakika hiyo tu. Na ni mitume, mtume ajui hawa ni mitume wote wamejaa, 124,000 wote wamejaa, na malaika watukufu wote wameingia. Aambia sasa swala sasa. Jibril akakimu qad qamati swala, nani ataswalisha? Kila mmoja, hakuna imam sasa. Hii ni usiku huko. Sasa na Jibril asema Muhammad swalisha sisi rakaa mbili. Akaswalisha, wakamaliza, wakaelezana kusifu Nabii Ibrahim, Nabii Musa, Nabii Isa. Mtume Muhammad akaamshwa na Jibril akisema, mimi ndio mtume wa mwisho, umma yangu ndio mtu umma ya khairi, Qur'ani ndio kitabu muhimu zaidi, mimi ndio kwanza kuingia na umma yangu ndio kuingia peponi wa kwanza, na kwa kukundi hali ya juu, kwa hisabu hali ya juu umma yangu ataingia. Basi wakasema imeisha, na wakafanya dua. Mtume akaanza safari ya Mi'raj, ikawekwa ngazi mtume kupanda juu. Sasa wewe nadhani mtu yote anaweza kupanda juu hapo? Hebu angalia mzungu yote ambao amepanda na akafaulu, akaenda kwa mbingu ya kwanza, haiwezekani. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika Baitul Maqdis na akaanza kupanda Mi'raj. Katika hapa kabla Mi'raj, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitia kisa ya ajabu sana. Akapata harufu tu akitembea na Buraq. Harufu nini? Akauliza, ma hadha ya Jibril, hii harufu ni ya nini? Asema mashiyatu binti Firaun, Yule msichana anasuka saluni ya msichana ya Firaun, basi harufu yake imetoka namna hiyo. Imekuwaje? Anasema alipokuwa na chana, kichana ikaanguka chini, kichana ile ya kuchanua nywele. Akasema bismillahi taisa Firaun, bismillah, Firaun ameangamia. Yeye hajui kama msichana ni ya kingi na ni ya Firaun. Akaangalia namna ya sema, wewe unasema namna hii, wewe uko na Mungu mwingine isipokuwa baba yangu? Anasema ndio, Rabbi wa rabbuka Allah, Mungu na Mungu wako ni Allah. Asema nimweleze baba yangu mfalme kingi hapa, nimweleze? Sema eleza. Akaelezwa, akaletwa yeye na bibi yake na watoto yake yote. Kaambia unasema ndio? Ndio, mimi nasema hivyo. Aye, uko tayari nikupatie adhabu? Niko tayari. Unimalize na watoto wangu na bibi bwana yangu, lakini unizike mahala pamoja nipate kabri. Basi akaweka moja kwa moja watoto, bwana yake, akaendelea, akabakia watu wawili, mtoto mdogo ambaye ananyonya na nani na mama yake. Mama anaangalia mtoto, mtoto anaangalia mama. Mama akaongea katika wale watu, watoto wameongea duniani nne, moja ni katika msichana huyu wa ambaye anaadhibiwa na Firaun. Akasema, akamwambia mamake, qii fala takhaf. Amechamsha mafuta, amechukua sufuria kubwa ile ya zamani, amechamsha mafuta akaweka ndani, pap pap, watoto yote bwana. Ikabaki mtoto mdogo na mama. Mtoto anamwambia, anaongea siku hiyo, siku ya kwanza kuongea, mama ingia usiogope. Mama akaingia na mtoto akakufa. Sasa hiyo harufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauruhusu. Ndio ulama akasema watakallama fil mahdi arba'a, watu watoto nne waliongea bila siku yao tarehe yao kufika. Wahum sigharu hadha, huyu msichana mdogo ya leo Firaun ameua. Wa shahidu Yusuf, shahidi ya Nabii Yusuf alayhi salam, wa sahibu Jurej, sahibu Jurej wa Isa ibn Maryam. Sahibu Jurej, Jurej ni wali kubwa sana. Leo mtu hawezi kuamini wali. Jurej ni kimtoto, anaabudu ndani ya Mola yake, tunasema Mola, anaabudu, hatoki, ni ibada tu. Swala na yeye tu, swala na Mungu, swala na Mungu, ibada, wali. Kusema wali unashangaa, ni kitu ambaye ingii kwa akili yako. Kuna watu dunia hii inaitwa wali ambaye ni rafiki ya Mwenyezi Mungu. Wengine wakasema nahnu awliyaukum fil hayat, sisi Waislamu ni wali. Hapana, hatuwezi kufika daraja ya wali. Wali ni wengine kina Sheikh Abdul Qadir, Sheikh Jailani, hao ndio wali ya Mwenyezi Mungu, wamepatiwa ilmu, wamepatiwa ilmu al-ghaib. Kuna Khadhar katika Suratul Kahf, sio mtume, alipewa tu ni ilmu. Musa alipojisifu kwa na ilmu, Mungu akamwambia katika Suratul Kahf, enda kuna mja wangu karibu na bahari, hajai kuvaa viatu, nje anatembea, anaitwa Khadhar, enda kwake. Basi Jurej alikuwa na ibada. Mara mama yake imekuja, mama akikuja anambia Jurej, akiita jamaa kwa ndani ya swala. Lakini ulama wakasema lo, angejua Jurej fadhila ya mama yake, hii ni swala ya sunna, angekata aite labbaik mama, lakini hakufanya hivyo. Alisema ya Rab, akaambia Rabbi, Rabbi wa ummi, swala wa ummi, swala ya Rabbi ndani ya swala, na mama yangu ananiita ndani ya swala, anasema ya Rabbi, mimi nakuomba. Alafu mama yangu ya Rabbi, kaifu, namna gani? Akaendelea na swala, akamaliza. Akimaliza mama amesema acha mpaka ameenda. Mama akarudi siku ya pili akaita mtoto yake Jurej, ya Jurej. Jurej yuko ndani ya Mola yake anaswali tena, hana nafasi. Alafu akamwambia ya Rabbi, ummi wa sala, mama yangu na swala vipi namna gani? Ndani ya swala. Akamaliza swala. Siku ya tatu mama anakuja, Jurej ako ndani ya swala. Mama akakasirika akamlaani. Na laana ya mama ni mbaya hatari, hata uko ndani ya ibada inakushika. Usikufe Jurej, mpaka wewe unakuwa mzinifu, mzinifu. Ile mama naomba yeye usikufe, wewe umekataa mimi mpaka ukuwe mzinifu. Mama ameenda kakaa kakaa kakaa, tatokea malaya mwingine. Unajua malaya kazi yao ni hivi na hivi. Basi akawa anatembea tembea, akashika mimba.
Na mchungaji mbuzi. Akaulizwa, watu wa zamani hawataki dhambi, hii mimba natoka wapi? Sema ni ile Jureij. Unajua Jureij ile anafanya ibada, ndio huyo yeye ndio amenifanya namna hii tumbo yote. Allah, mtu anasali, mtu ibada anafanya namna hii. Allah, a'udhu billahi minash shaitani. Na wale ungefanyika, usiamini watu jamaa. Haya maneno yakazidi kazidi, wakakuja kuuliza, wakakuja kwa fujo. Ile Mola alitengeneza, walivunja vunja pa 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 pa. Jureij, unafanya nini wewe? Simefanya nini? Mbona unamaliza mali yako ibada? Asema wewe ni mzinifu, umefanya nini huyu? Akasema hapana, mimi sijafanya. Leteni mtoto amezaliwa. Akashika akadara namna hii kwa tumbo. Akasema nani amekufanya namna hii mtoto? Nani amekufanya namna hii zina? Mtoto akasema babangu ni mchungaji mbuzi, huko anachunga mbuzi. Allah. Wakasema oh, aibika, tujenge hii nyumba yake. Sore, tutakujengea nyumba. Asema hapana, nimewasamee. Hata tena asema tujenge nyumba ya dhahabu. Akakataa. Wakasimamisha ile yake, akaendelea na ibada yake. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapita pia sehemu kama hii sallallahu alaihi wasallam, kuimalizia Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rawahu Suyuti وقال تكلم في المهد التي هو عن نبيه Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suyuti akasema mtu mtoto aliongea kwanza pia ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa mdogo. Mwenyezi Mungu alikumba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasujudu na akasema ahad, Mungu ni mmoja. Nabii Muhammad aliongea katika utotoni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa Yahya kadhalika Nabii Yahya, wa Isa wa Khalil Nabii Ibrahim alayhi salam, wengine wote. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika Baitul Maqdis, akapandishwa akawekewa Mi'raj. Mi'raj ni ngazi ya dhahabu. Katika wingi wa kwanza Jibril akapiga hodi. Kila mlango iko na wingu, kila mawingu, kila mbingu iko na upana yake, ukubwa yake. Na upana hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam unatembea 500 years. Mbingu moja unaenda 500 years, na ile nyingine unaenda 500 years, nyingine 500 mpaka samai ya saba. Na Mtume akamaliza kwa usiku moja, sio years, usiku moja au lailatan wahida. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga hodi, akafunguliwa na malaika. Nani wewe? Ni Jibril. Pamoja na nani? Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, Mungu ameruhusu pande? Naam. Akaonana na Adam na alayhi salatu wasalam katika mbingu ya kwanza, mbingu ya pili akaonana na Isa na Yahya, mbingu ya tatu Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam, mbingu ya nne Idris alayhi salatu wasalam, mbingu ya tano Nabii Harun. Mtume akipitia akiwasalamia. Musa kwa mbingu ya saba na mbingu ya sita na mbingu ya saba akaonana na Nabii Ibrahim katika uso ya uzee, ndevu yake kubwa, mtu mzee ametegemea Baitul Maamur. Baitul Maamur ni Kaaba ya malaika wanazuru kila siku 70,000 malaika wanafanya ziara na wanapotea, wanaenda dunia, wanatoka ndani ya dunia kila siku. Na Baitul Maamur ikiangushwa juu mpaka ardhini inaangukia Kaaba, kutoka huko juu mpaka hapa na kwa Kaaba. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapo ni kwa Musa kuna kazi. Wakati anarudi akausana na Musa, Musa akamuuliza, Mungu alikupatia nini? Amenipatia sala 50. Hapana, rudi. Akarudishwa na Nabii Musa mara 9. 9 times 5, 45. Kila akienda kuomba anashukishiwa sala 5 Nabii Muhammad. 45 ikafika. Musa akasema mimi nimepewa sala 2, umme wangu bado weza. Rudi, irji ila rabbik. Fasal anhu takhfif. Omba Mungu akupunguzie. Akasema 5 nikiambiwa sala hakuna ba, nitarudi sala nitakuwa na nini? Si nimekosa yote. Afadhali nirudi na sala 5 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akarudi Makka, nikimalizia amerudi Makka. Kurudi Makka asubuhi akaswali sala subuhi, akakaa karibu na Al-Kaaba. Abu Jahl mkorofi akampitia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammad, fi hadatha, kuna kitu mpya umepata kutoka kwa Mungu yako?
Qur'an imeshuka, imeshuka. Akasema ndio. Nini? Leo usiku nimepelekwa mpaka kwa Baitul Maqdis na mpaka juu ya mbingu nimepelekwa. Bado hujasema umri yako urongo, umesema urongo leo. Niite Mwarabu hii habari waelezee. Asema iteni. Akaita. Elewa? Akaambia hebu sikizeni bwana Muhammad leo hanjam yake, hebu sikizeni. Mimi nimeenda jana usiku, nimepelekwa na Mwenyezi Mungu kutoka Baitul Makka mpaka Madina mpaka Baitul Maqdis mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukarudi? Ndio nikarudi. Haye, Waarabu ni wajanja, wakasema wanaenda hiyo biashara, wakaambia sif lana Baitul Maqdis. Ujanja yake Muhammad itaisha, utueleze sifa ya Baitul Maqdis. Mtume alienda usiku Baitul Maqdis, akaingia ndani akasali akatoka. Usiku unaweza jua iko na nini? Haiwezi. Lakini wakasema hapana, ujanja yake ni rahisi, utusifie tu vile Baitul Maqdis inakaa, ujanja yako inaisha, urongo yako. Mtume saa hiyo sallallahu alaihi wasallam na Isra wa Mi'raj wanasema ni miujiza kubwa ya nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miujiza sio kidogo. Mtume miaka yake ni 63 years, miujiza yake ni 63,000 sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaletewa saa hiyo tu internet, social media, kuletwa Baitul Maqdis. Wakauliza mlango ni ngapi? Anazungushiwa Nabii Muhammad na malaika video, anahesabu one by one, akasema ni kadhaa. Ehe, wakaangalia nimepata, nimepata. Haya, na dirisha akahesabiwa, msikiti inazungushwa, anahesabu sallallahu alaihi wasallam. Wasadiq Abu Bakr Siddiq nakaa karibu na mtume, anasema ana habari maskini, akasema wewe unamwambia sadakta, umesema ukweli na wewe hujaona eh? Akasema ndio, asduquhu wa fi ab'ad min dhalika wa fi khabari samaa, hata akitueleza samaa iko namna gani, janna iko namna gani, mimi nitaweka tiki Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili ya Saidina Abubakar akaitwa nini? Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar ni mkweli katika wakweli. Kwa hivyo inshallah hii ndio sifa ya Isra wal Mi'raj. Kwa ufupi nimerukaruka kwa kuchunga time, na inshallah tubariki nao, tusherekee nayo inshallah. Nabii wetu Muhammad sallallahu ameenda, na yote ni kumburudisha yeye, na inshallah utakuwa fadhila ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepeleka tuweze kufurahia. Kuna wengine wa Qur'an inapinga, lakini ulama, aktharu ulama wanafurahi sana, na tarehe kama hiyo 27 Maghrib ielezwe tarehe ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma astur uyubana wa farrij kurubana wa qdi hajatina wa tawaffana ala alhusna. Na Mwenyezi Mungu atupatie baraka ya siku hiyo. Ya Rabbi, tusamee madhambi yetu. Ya Rabbi, umetufikisha Rajab, utufikishe na Shaaban.